Mwingine wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo jioni ya leo, natumai mzima. Naitwa MarieYambo. Moja kwa moja tuangazie hali itakavyokuwa katika saa 24 zijazo, na ni kwamba usiku wa leo tarajie mvua katika baadhi ya maeneo tu ya hapa Nairobi, sehemu za kati, vile vile katika sehemu za Ziwa Victoria na maeneo ya magharibi mwa nchi ambapo mvua hiyo itaandamana na ngurumo za radi. Tupie macho hali itakavyokuwa kesho asubuhi, na ni kwamba tutaamkia vipindi vya jua katika maeneo mengi, lakini katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi hususan sehemu za Mandera na Moyale tarajie kuwepo kwa manyunyu ya mvua sawia na sehemu za ukanda wa pwani hususan sehemu za Mombasa, Lamu na vile vile Malindi. Hapa Nairobi hali itakuwa ni ya mawingu nyakati za asubuhi, lakini pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua katika maeneo machache. Hali sawia inatarajiwa katika sehemu za kati, Murang'a, Nyeri, Meru na viungani mwake. Katika sehemu za kaskazini magharibi zikiwemo sehemu za Lodwar, Samburu na viungani mwake, huko kutakuwa na vipindi vya jua. Nyakati za jioni tarajie vile vile kuendelea kwa hali ya vipindi vya jua kushamiri, lakini unavyoona hapa katika ramani yetu ni kwamba kuna mvua katika maeneo mengi, tukianza na sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, tukishuka hadi sehemu za ukanda wa pwani, maeneo ya Voi, Mombasa hadi katika sehemu za Kitui, Machakos na viungani mwake. Hapa Nairobi hali itakuwa ni sawia, mvua katika maeneo machache. Vile vile katika sehemu za magharibi mwa nchi tutarajie kuwepo kwa mvua na ngurumo za radi. Hali sawia inatarajiwa pia katika sehemu za Bomet, Kericho na Narok. Viwango vya joto vitafikia nyuzi 36 katika sehemu za Mandera, Garissa na Lodwar. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 26. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupatane tena hapo kesho, Maulana akiridhia. Kwa heri.